العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu yangu katika imani, tunaendelea na somo letu la sheria ya mirathi katika Uislamu. Tuko kwenye aina ya pili ya warithi wa fungu au warithi wa fungu, yani ashabul furudh. Na leo ni zamu ya kumtambua mume jinsi anavyorithi kwa fungu. Yaani tunachokitaka hapa, ukimaliza jipime kwamba je, umeelewa huyu mume anarithi vipi kwa fungu? Ana hali ngapi? Kumbuka ya kwamba tulikueleza ya kuwa huko nyuma kwamba warithi ni wa aina mbili. Kuna al-asaba katika aina zao tatu, halafu tukasema ashabul furudh, yani warithi wanao rithi kwa njia ya fungu, na tukasema katika hao wanaume ni mume tutakayemwanza leo na ndugu wa mwanamme wa marehemu, waliobaki wote ni wanawake ambao tumewataja mwanzoni, darasa za mwanzoni. Naam, pia tulisema baba na babu wao huingia huku na huku, kwamba wana kadi mbili, kadi ya kurithi kwa fungu na kadi ya kurithi kwa waasaba. Na tukataja vile vile kwamba hayo mafungu yenyewe yote ni sita tu yanayozungumzwa katika mirathi, ima nusu ya mali au robo ya mali au thumni ya mali. Hizo tatu, ya nne ni sudus, ya tano ni thuluth, ya sita ni thuluth mbili. Kimazoea inavyosomeshwa mirathi ni kwamba hapo tena hutajwa warithi wa nusu, robo. Mimi nikifanya hivyo naamini wengi watakimbia, isipokuwa wachache watakaobakia, na kwa hivyo darasa itateketea wala hatoweza kufidia. Kwa hivyo ujanja nitakaotumia ili twende sambamba ni kuwataja warithi wote wenye mafungu mmoja baada mmoja, na tukiwamaliza, na si wengi, ni 12 tu, wanaume ni 4, wanawake ni 8, basi tayari itakuwa ufundi na zile skills za kurithisha zimeshaanza kukuingia. Kwa hivyo naanza na mume wa marehemu leo, na hii haina shida kusema kweli. Mrithi huyu ni rahisi kumwelewa. Yeye anarithi fungu la nusu na fungu la pili robo, si yote mawili kwa pamoja, la hasha wa kalla. Ni hivi kwamba itaangaliwa marehemu alipofariki ana mtoto au hana mtoto. Iwapo marehemu hakuacha far'un warith, yani kizazi, hana kizazi cha aina yoyote, hana mtoto wala mjukuu wala kitukuu, si hapo mrithi atakatiwa nusu ya mali ya marehemu ambaye ndio mkewe alokufa, itakuwa ni mwanamke hapo, ataambiwa chukua hilo fungu lako kakupa Mwenyezi Mungu. Lakini iwapo marehemu yule ana far'un warith, ana tawi lake, yaani kizazi, ikiwa mwanamke mtoto au mwanamme au mjukuu, mume yule itashuka sehemu yake itapungua, atapewa robo ya mali. Na hoja ni hiyo kwamba maiti kaacha watoto, fungu lako limepunguzwa kutoka nusu kuja kwenye robo. Jamani, ndugu wa mtandao, ndugu wa jukwaa, kuna ugumu hapo kumtambua mume kwamba anarithi nusu au robo. Hadi hapo tunafikia tamati mpaka tutakapokutana tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.